Shalom, mtumishi wa Mungu hapa, mtume na mchungaji Sospeter Jonas. Ya asubuhi ya leo, kuna mtu anaimba sana akilini mwangu sana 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 sana. Naomba nimzungumzie kwenye upande mmoja tu. Ni mtumishi wa Mungu, nabii mkuu Dr. GeorDavie wa huduma ya Ngurumo ya Upako. Nataka nikoti hili andiko kwa imani yangu, kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 8 kama sikosei, nasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na heri wapatanishi, ule mstari wa 9 kama sikosei, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa nataka nizungumzie juu ya moyo wa utoaji. Mtumishi wa Mungu huyu, hapana, mimi binafsi nimemwadimaya. Kwa nini nimemwadimaya? Kwa sababu najua kutoa ni maumivu, kutoa ni uchungu, kutoa ni uchungu mkubwa. Kwenye upande wa kutoa simuoni mtumishi mwingine wa kumfananisha, wale ninaowajua wa nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, sioni, yani sioni kabisa. Na ukumbuke mimi ni mchungaji, kwa hiyo najua uchungu wa kutoa, kwa sababu kuna maaskofu wakubwa Tanzania wenye hela, lakini hata huduma zao zinajifia tu zenyewe, hawataki kusapoti huduma zao. Maaskofu, jifundisheni kwa huyu mtumishi wa Mungu, jifundisheni kabisa kabisa kabisa. Yani, I'm safe from bottom, naongea kutoka ndani ya uvungu wa moyo. Jifundisheni kwa huyu mtu, kiukweli anafaa kuwa baba wa maaskofu wote Tanzania, hasa kwenye upande wa utoaji. Lakini nirudi kwenye upande mmoja tu mwingine, nirudi sasa kwenye upande mwingine, kukumbatia walioachwa. Wewe baba, wewe nenda mbinguni tu kwa ajili ya hilo. Ukimaliza kazi ukavishwe taji. Huo ni ukweli usiofichika. Watanzania tuna kawaida kusifia watu wakisha kufa. Mimi mzee, nakupa maua yako kabla hujafa, nakupa maua yako. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nakupa maua yako. Kuna vitu mtu anafanya hata kama ulikuwa humpendi, unalazimika tu kumpenda kwa sababu ya bidii yake, kuto kukata tamaa kwake, kuto kusikiliza maneno ya wapumbavu. Yaani kiukweli, mzee, chukua maua yako. Mimi nimekupenda bure mzee wangu, sio kwa miaba nipate chochote, lakini unanifundisha. Nikija kufanikiwa, huduma zangu haziwezi kujifiafia tu hovyo kama huduma za watu wengine. Nisiongee sana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Wewe una Mungu, wakatae wakubali, una Mungu na kusifia ukiwa hai. GeorDavie, nabii mkuu, wewe una Mungu na kusifia sio kwa sababu ya chochote, na kusifia kwa sababu nayaona unayoyafanya, ndio uungu wenyewe. Unawakumbatia walioachwa. Nimependa sana hasa hao vijana waliokuwa wanaimba hao, ukawabariki milioni 5. Ndugu, hao usifikiri watapotelea mitaani, watakuja kanisani.
Hao wadada poa, angalia mkuu wa mkoa sasa hivi anatumia nguvu, lakini wewe unaua tembo kwa ubua tu. Unawaita, chukueni misingi wanangu. Ukiona mtu anaendelea kufanya hicho kitu, basi ni spirit tu, lakini sio kwa sababu ya maisha magumu. God bless you daddy. I love you so much. Kanywe soda kwa hela yako GeorDavie. Mungu akubariki mno mno mno.